Yawezekana wewe ni mpenzi wa michezo, unashuhudia mechi mbalimbali zikiendelea kupigwa uwanjani, lakini hujui undani wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kujiri ama kuangaza katika viunga mbalimbali vya michezo, hususan kwa wanamichezo wenyewe, viongozi, hali kadhalika hata kwa wadau mbalimbali pia wa michezo. Unaweza ukajiuliza ni wapi ambapo unaweza kupata updates mbalimbali za kimichezo ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika michezo hiyo. Basi usiwaze, jibu lako sahihi ni Richsports, channel pekee ambayo inakuweka karibu na michezo kufahamu yale yote yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali vya kimichezo kuanzia nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, ambapo tunakuletea zile updates zote tamtam zinazoendelea kujili katika viunga hivyo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, cha muhimu cha kukusihi ni kwamba bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zozote mpya zinazowekwa katika Richsports. Basi wewe utakuwa ni wa kwanza kupita na taarifa hizo. Hali kadhalika, kama tayari umekwisha jiunga nasi, nikupe big up kubwa sana kama tayari umekwisha fanya hivyo. Cha msingi na cha muhimu kuendelea kufuatilia taarifa zetu mpya zinazoendelea kutoka kila itwapo leo. Hali kadhalika pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ukifanya hivyo utakuwa ni mojawapo kati ya wanafamilia muhimu kabisa wa Richsports. Ama kwa hakika Richsports tunatoa taarifa zenye ukweli ndani yake na wala hatunaga mbambamba. Katika klabu ya Simba Sports ambayo katika siku ya jana ilicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya timu ya Asante Kotoko, ambapo kabla ya mchezo huo mnamo siku ya Jumamosi timu ya Simba ya wanawake yani Simba Queens ilifanikiwa kutwaa ubingwa wa CECAFA, yani kombe la kanda maalum ya Afrika Mashariki na Kati COSAFA CECAFA, ambayo michuano hiyo ilifanyika hapa nchini Tanzania, huku timu hiyo ya Simba Sports, yani kwa upande wa wanawake nikimaanisha Simba Queens, ambao ndio wameweza kuibuka na ushindi huo, wakiibuka na taji hilo kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa kwa penalty na bibie Corazon Vivian. Sasa mara baada ya Simba Queens kuibuka na ushindi huo, kwa upande wa Simba Sports Club ya wanaume ambao wao wametimkia huko nchini Sudan kwa ajili ya kucheza mechi zao za kirafiki kuendelea kujiweka sawa kwa kipindi hichi kifupi ambacho imepisha michuano ya kufuzu CHAN, yani kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Sasa mara baada ya kuelekea huko nchini Sudan ni kuendelea kujifua, kujiweka imara, huku kocha Zoran Maki akiwa anahitaji kufahamu ni nani amweke wapi na ni nani akae katika sehemu ipi ili kuendelea kukiimarisha kikosi chake. Kama ilivyokuwa hapo awali katika msimu wa pre-season, walitimkia huko nchini Misri katika mji wa Ismailia ili kuendelea kujinoa na kujifua vizuri, lakini mara baada ya kuja katika ligi kuu soka Tanzania bara walianza na mwanzo mbaya katika mchezo wa awali dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo katika michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara yani NBC Premier League walionekana kusuasua licha ya kupata ushindi, lakini ushindi huo haukuwaridhisha benchi la ufundi la Simba Sports, hivyo kuamua kuelekea huko nchini Sudan kwenda kucheza michezo ya kirafiki ambayo michezo hiyo itakwenda kuiweka imara timu hiyo na kumfanya kocha Zoran Maki aweze kufahamu ni nani atakaa sehemu ipi na ni nani anafaa kuanza kikosi cha kwanza, nani ambaye anafaa kuanzia benchi. Sasa katika siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni Agasti 28, 2022, timu ya Simba Sports ilifanikiwa kucheza mchezo wao wa kirafiki dhidi ya timu ya Asante Kotoko ambao hawa wakitokea huko nchini Ghana, ambapo katika mchezo wa jana mara baada ya kucheza mchezo wao huo wa kirafiki huko nchini Sudan, Simba Sports Club mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika walikuwa wako mbele kwa magoli 3-1, na mara baada ya mchezo huo kumalizika Simba ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya timu hiyo ya Asante Kotoko, ambapo katika mchezo wa jana captain ambaye alikuwa ni Clatous Chota Chama alifanikiwa kushinda goli la penalty pamoja na goli zuri ambalo mashabiki wengi wa Simba walifanikiwa kulishangilia na kuliona ni goli ambalo zuri kama ilivyokuwa kawaida yake yeye kufunga magoli ya aina hiyo. Sasa mbali na hilo, mara baada ya Simba Sports Club jana kufanikiwa kupata ushindi wa magoli hayo 4-2, kama ilivyo ada kwa watani wa jadi, hawaachi kutaniana, hawaachi kurushana vijembe, hawaachi kukejeliana, na kila siku iitwapo leo mambo mengi yanaendelea kuzuka kwa watani hao. Sasa kupitia msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye hivi sasa licha ya kuwa amegongwa nyundo ya miaka 2 ya kutojihusisha na masuala yoyote yale ya soka kuanzia Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania, hivi sasa akiwa katika ziara yake ya utalii huko katika mji wa Morogoro, akiwa katika mbuga ya Mikumi National Park, hivi sasa akiwa anaendelea kutalii na kujiweka sawa kuelekea katika Akiwa anajiweka sawa ili kuendelea kuirefresh akili yake kuhusiana na mambo yote ambayo anakutana nayo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameachia posti ambayo imezua utata na kuweka maswali mengi kwa wana wa Simba Sports Club, ambapo imeonekana kama vile akibeza uamuzi wa timu ya Simba Sports Club kwenda kufanya michezo yao ya kirafiki huko nchini Sudan, ambapo katika posti hiyo alisema kwamba Yanga ilidhihakiwa kwa kufanya pre-season Avic, wenzetu wakapongezwa kwa kwenda kwa mafirauni. Tulivyokutana kwenye ngao hawataamini hata kukumbushwa. Wanaharakati nao wanasifia kwenda kwenye bonanza la mpate mpate, kisa wamemfunga maiti anayefungwa 5-5. Yale yale ya kupambwa kuwafunga mafundi bomba wa Ismailia. Walivyokuja hapa tukawamanua. Nendeni hata Chenchinya manyonyo kwetu hatutumii hata wese. Kiulaini kama kwa mke mkubwa. Mkibisha andaeni game Bunju hata kesho. Pia akaongezea kwa kusema kwamba wife ni wife tu, hata akiwa tan boy hana ubishi kwa halali yake. Ameandika hivyo Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba hata katika msimu wa pre-season, mbali na Dar es Salaam Young Africans kufanya pre-season yao hapa nchini Tanzania, lakini haikuwa ni sababu mojawapo ya kuwafanya wao wasiwe bora katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara, ambapo hivi sasa Yanga wakiwa wamefanikiwa kushinda michezo yao yote awali na huku wakibuka na ushindi katika mchezo wao wa ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports Club, ambao wao walikwenda kuweka kambi yao huko nchini Misri kwa ajili ya pre-season. Hivyo Haji Sunday Manara amekikebehi kitendo hicho cha timu ya Simba Sports Club kwenda kufanya michezo yake ya kirafiki kufuatia kusimama kwa ligi mbalimbali barani Afrika ili kupisha michuano ya kufuzu CHAN, ambapo Haji Sunday Manara kwa upande wake yeye amesema kwamba kitendo hicho hakina mantiki yoyote ile kwa upande wake yeye, kwa sababu hakiwezi kuwafanya wachezaji wawe bora ama hakiwezi kumfanya mwalimu Zoran Maki aweze kugundua ni nani ambaye anastahili, nani ambaye hastahili katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa ili kujiunga na timu ya taifa kwa ajili ya majukumu ya kufuzu michuano ya CHAN, ambapo hivi sasa timu ya Simba ikiwa imebakiza mchezo mmoja wa kirafiki ili kuweza kutamatisha project yao ambayo walianzisha kuelekea katika michezo hiyo ya kirafiki ili kuendelea kujifua na kujiimarisha zaidi kuelekea katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara, yani NBC Premier League, ambapo mara baada ya kurejea katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara watakwenda kuvaana na KMC, ambapo Simba watakuwa wako nyumbani. Lakini Haji Sunday Manara yeye kama kawaida yake haachi kuponda, haachi kuwakebehi, haachi kuwadhihaki watani hao wa jadi. Kama ilivyokuwa kawaida kwa watani, siku zote huwa hawaachi kutaniana. Sasa Simba tayari wamekwisha achiwa dongo hilo na Haji Sunday Manara kwa kusema kwamba Asante Kotoko walikuwa sio wazuri, ndio maana wamefanikiwa kufunga magoli yote. Ikumbuka Asante Kotoko katika mchezo wao uliopita walifungwa magoli 5. Hivyo Haji Sunday Manara ndivyo amesema hivyo katika posti yake, akisema kwamba ameenda kuwachukua watu ambao wanafungwa 5-5, akimaanisha kwamba timu aliyochukua sio timu bora, hivyo basi wasijishangilie na kusema kwamba wao ni bora zaidi kwa kwenda kucheza na timu ya Ghana na kuifunga magoli 4-2. Nini kitajiri ama ni kipi ambacho kinakwenda kutokea mara baada ya Haji Sunday Manara kuachia posti hiyo? Ungana nasi Rich Sports kila itwapo leo ili tuendelee kukujuza yale yote ya kimichezo yanayoendelea kuangaza katika viunga mbalimbali. Cha muhimu kama ni kwanza mjiunga nasi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote mpya ziingie katika simu yako. Lakini kama tayari umekwisha fanya hivyo, basi usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Ama kwa hakika Rich Sports tunakuweka karibu na michezo. Mimi ni Abdulrazaki Omari, nifuatilie Instagram kama Abdulrazaki_20.